Unaikumbuka siku hii? Ilikuwa ni Juni 19.
Daraja la JP Magufuli.
Siku takribani 95 zimepita na yapo mengi yanashuhudiwa na wananzengo.
Usafiri upo wa kutosha masaa 24.
Nikaona kwamba na mimi nipite natembea kwa mguu niangalie.
Lakini imenipendeza vizuri, nikaona nichukulie picha kama ukumbusho.
Daraja la JPM si tu pambo la taifa.
Kwa kila mtu anayepita eneo hili lazima atasimama. Unayemwona anapita moja kwa moja asimami hapa, ujue alishawahi kupita akasimama akaenda.
Ni mfano wa nta inayonasa kundi la vijana wa Sakatonge.
Nikuja baada ya daraja kufunguliwa.
Anaitwa Patient Rumanyika, kijana aliona fursa hapa.
Watu wanataka wakifika hapa wapige picha nzuri za kuposti. Kwa tukaona ni fursa, tukaja hapa tukawa tunapiga picha, tunawatumia za location.
Kwa lugha ya kijenzi ametambaa na biti.
Sisi tulikuwa tunapiga picha hapa bila ruhusa, tukaambiwa tunatakiwa tulipie kiasi cha shilingi 200,000 kwa miezi 3. Kwa hiyo wote tuliopo hapa tumelipia na tumeitikia kwa sababu ni kiwango rafiki kabisa.
Anasema hapa si haba ukilinganisha na chimbole la kale.
Kwa pale Rock City kidogo ni sehemu nzuri, tulikuwa tunaweza kuingiza 30,000, 50,000 kipindi hicho mo pale, inalingana, inategemeana na siku. Lakini hapa kwa kweli yani hali ni nzuri, siwezi nikataja kiasi, lakini mambo sio mabaya bosi.
Hayupo pekee hapa, wana zaidi ya kikosi cha timu ya soka.
Walio wengi tunawahudumia hapa ni zile picha za softi. Kwa wateja wetu wengi unampiga unamhamishia kwenye simu yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine inanisaidia sana mimi kutokutumia gharama tena ya fedha nyingine.
Kuna wenye nyumba Kirumba wamepoteza wapangaji, maana wengi hapa wamehamishia makazi Busisi au Kigongo Misungwi.
Zamani nilikuwa naishi kata Kirumba, kwa sasa nipo huku.
Nilikuwa sehemu nyingine, lakini baada ya kufunguliwa kwa daraja hili basi nikawa nimesogea eneo hili.
Hili ndilo daraja la JPM katika Ziwa Victoria, ndoto ngumu iliyoanza Disemba 7, 2019 na kutafsiriwa kwa takriban miaka 5. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.